Kwa taarifa iliyotufikia hivi karibuni ni kwamba familia moja ya Kiafrika imefariki dunia huko Texas kwa ajili ya gari. Ilikuwa majira ya saa 6:30 AM. The DPS wamedai kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 31 aliyefahamika kwa jina la Gerard Mpwawengabire wa huko Texas alikuwa akiendesha gari la SUV huku upande wa pili akiwa na mke wake ambaye alifahamika kwa jina la Mapendo Olga pamoja na watoto wao. Mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 6 na mtoto mwingine wa kiume mwenye umri wa miaka 5 na watoto wengine wawili, mmoja akiwa wa kiume mwenye miaka 4 na mwingine mwenye miaka 2. Wamepata ajali hiyo wakati wakiendelea na safari yao. Ghafla ikatokea gari nyingine aina ya box truck zikawa zimegongana na kusababisha ajali na kuua familia hiyo ambayo walikuwa watu sita kwa jumla. Hiyo ndio taarifa ambayo tumepata kutoka huko Texas. Sikubahatika kupata picha zao zote kama familia, lakini picha ambayo imepostiwa sana watu wengi na imetrendi ni ya mke ambaye ni huyo Mapendo Olga. Hivyo tumepata msiba mkubwa huu kutokea huko Texas ambao umeua watu sita. Nadhani wengi walikuwa wako kwenye sherehe zao za Christmas, lakini imekuja kuwa tena huzuni ambao umetokea huko Texas hapa hapa USA. Familia hiyo imetuacha, wote sita wamefariki dunia. Mengine mengi tutajuzana polepole, lakini taarifa iko kama hivyo. Tutoe pole kwa familia nzima, yaani wote ambao wamefiwa na hao wahanga. Mungu awalaze mahali pema peponi. Mimi ni Shabani Osée, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Hii hapa ni SonTV. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.